Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Taarifa ambayo tumeipokea ni kwamba Baraza la Wawakilishi la Bunge la Marekani limeanza mapumziko yake bila kupiga kura ya msaada wa ziada kwa Ukraine, Israeli na Taiwan kwa mujibu wa ratiba ya baraza hilo. Wabunge wataanza tena kazi yao mnamo Februari 28. Msemaji wa ikulu ya White House Andrew Bartels alikashifu uamuzi huo uliotolewa na spika wa bunge Mike Johnson kama kukimbia likizo ya mapema. Kila siku ambayo Spika Johnson anasababisha usalama wa taifa letu kuzorota, Amerika inapoteza, na kila siku anapoahirisha kura safi, msimamo wa wabunge wa Republican na watu wa Marekani unashuka. Mswada wa kifurushi kuhusu misaada kwa Israeli na Ukraine ulipitishwa na Seneti ya Marekani Februari 8. Mpango huo unamaanisha kutenga zaidi ya dola bilioni 95 za ufadhili kwa ziada. Kati ya hizo dola bilioni 60.06 zilipendekezwa kutumika kusaidia Ukraine, dola bilioni 14.1 kusaidia Israeli. Hata hivyo, waraka huo hauna vifungu vinavyohusiana na hatua kali za usalama kwenye mpaka wa kusini wa Marekani. Sasa tuendelee na taarifa mbalimbali katika uwanja wa kivita. Sehemu ya kundi la vita la Ukraine karibu na Donetsk limezingirwa na wanajeshi wa Urusi. Mshauri wa mkuu wa Jamhuri ya Watu Donetsk Igor Kimakovsky anasema siku ya Alhamis. Jeshi la Ukraine, kumbuka, linajaribu kuacha baadhi ya nyadhifa na linaendelea na majeruhi, aliongeza. Vile vile, operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine itamalizika kwa ushindi kwa Urusi. Kanali Jenerali Boris Gromov, shujaa wa Umoja wa Kisovieti na mkongwe wa vita wa Afghanistan na gavana wa zamani wa mkoa wa Moscow, anasema kwenye mahojiano. Ningependa kusisitiza kwamba wanajeshi wetu wanafanya kazi kwa ujasiri na kwa kujiamini. Jambo moja ni hakika, operesheni maalum ya kijeshi itamalizika kwa ushindi wetu, jenerali mstaafu alisema. Alikataa kutabiri ratiba kamili ya wakati Urusi itapata ushindi. Katika mahojiano hayo yaliyowekwa wakati wa kuadhimisha miaka 35 ya kuondoka kwa wanajeshi wa Sovieti huko Afghanistan, jenerali huyo alisimulia kwamba kipindi kigumu zaidi katika vita vya Afghanistan kwake ni wakati alikuwa amewasili Afghanistan mnamo Januari 1980 na uhasama ulianza nchini. Vile vile, msemaji wa ikulu ya Urusi Kremlin, Dmitry Peskov alihimiza kutochukua maneno yake kuhusu muda wa operation maalum ya kijeshi ambayo imekuwa vita vya ukweli dhidi ya Magharibi nje ya muktadha. One should look at the full text. Your respected media give a lot of facts taking words out of context. Peskov alisema, mtu anapaswa kuangalia maandishi kamili. Vyombo vyako vya habari vinavyoheshimiwa vinatoa uongo mwingi na kuchukua maneno nje ya muktadha, Peskov aliwaambia waandishi wa habari, akitoa maoni yake juu ya ukweli kwamba katika machapisho kadhaa taarifa yake ya jana juu ya muda wa operation maalum ya kijeshi iliwasilishwa kama taarifa juu ya madai ya kuongeza muda. Amedokeza kuwa siku iliyotangulia aliulizwa kuhusu matokeo ya operation maalum ya kijeshi kwa takriban miaka miwili ya utekelezaji wake. Anasema, nilijibu kwamba operation ya kijeshi inaendelea na ilianza kama operation dhidi ya Ukraine kwa malengo fulani, lakini kwa kweli inaendelea kama vita na Magharibi na NATO. Inaweza kudumu zaidi kuliko inavyopaswa, lakini hiyo haiwezi kubadilika, maana na matokeo ya mwisho ya operation hii itafikia malengo yake. Hivi ndivyo ilivyosemwa, alisisitiza msemaji huyo na kubainisha kuwa baadhi ya vyombo vya habari vinaweza kuwa vimevuruga tafsiri na hivyo ni muhimu kuzingatia. Vile vile, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova anasema Urusi itawasilisha suala la shambulio jingine la kigaidi la Ukraine mjini Belgorod kwa ajili ya kuzingatiwa na mashirika maalum ya kimataifa ikiwemo Baraza la Usalama la Umoja Mataifa. Kitendo kingine cha kigaidi cha serikali ya Kiev ambacho kilisababisha vifo vya raia huko Belgorod pamoja na majeruhi wengi kitawasilishwa na Urusi kwa kuzingatia mashirika maalum ya kimataifa pamoja na Baraza la Usalama la UN. Kwingineko, inaelezwa kwamba tangu mapema Februari jeshi la Ukraine limekuwa likifanya vikao vya mafunzo katika mji unaodhibitiwa na Kiev wa Zaporizhzhia, kufanya mazoezi ya kuvuka mto na kukamata vifaa vya viwandani. Vladimir Rogov, kiongozi wa vuguvugu la We Are Together with Russia, anasema hakukataza kwamba maandalizi yalikuwa yakifanywa kwa ajili ya kukamata kinu cha nyuklia cha Zaporizhzhia. Anasema hivi: mnamo Februari jeshi la Ukraine lilianza tena kutoa mafunzo juu ya mkondo kutoka kwenye kituo cha kuzalisha umeme cha Dnipro katika mji wa Zaporizhzhia. Kwenye eneo la viwanda wanavuka kutoka benki ya kulia kwenda benki ya kushoto, dhoruba na kukamata maduka ya viwanda. Alibainisha kuwa mara mwisho jeshi la Ukraine lilifanya mazoezi sawa na hayo mapema mwaka 2023. Wakati huu vitengo vya kikomando vya jeshi la Ukraine vimekuwa vikifanya mazoezi hayo.
Rogov anaamini kwamba baada ya kuteuliwa mwezi Februari Anatol Baglevich kama mkuu wa jenerali wa jeshi la Ukraine na Igor Skibyok kama kamanda wa askari wa miavuli na mashambulizi, suala katika ajenda linaweza kuwa jaribio la kukamata na kushikilia nyuklia ya Zaporizhzhia. Inaonekana kama watalenga kuvamia tena Zaporizhzhia, kwa uwezekano wote tunaweza kuona marudio. Wanashindwa kila mahali na wanarudi nyuma kila mahali. Hawa Waadventista wanaweza kutafuta chaguo kama hilo, Rogov alisema. Vile vile, watu 6 ikiwa ni pamoja na msichana wa mwaka mmoja wameuawa na wengine 20 wamejeruhiwa katika mashambulizi ya jeshi la Ukraine katika shabaha za raia huko Belgorod. Kufuatia mashauriano ya telemedico, uamuzi ulifanywa kuwatuma watu 4 waliojeruhiwa huko Moscow kwa matibabu. Kumbuka, msichana wa mwaka mmoja ni miongoni mwa waathiriwa 6 wa shambulio la Ukraine. Gavana mkuu wa Belgorod Vyacheslav Gladkov anasema 6 kati ya waliojeruhiwa, wengi wao wakiwa na majeraha kwenye sehemu mbalimbali za mwili, wapo katika hali mbaya, huku wengine 9 wapo katika hali ya wastani, Gladkov alisema. Kumbuka, mashambulizi hayo ya jeshi la Ukraine huko Belgorod yameleta hasara ikiwemo majengo 4 ya ghorofa na makazi 6 ya kibinafsi ambayo yameharibiwa katika mkoa huo, huku vyumba 128, nyumba 15 za kibinafsi na magari 34 yamepata uharibifu. Kamishna wa haki za kibinadamu wa Urusi Tatiana Moskalkova amehutubia mashirika ya kimataifa na ombi la kulaani shambulizi dhidi ya Belgorod. Vile vile, ili mzozo wa Ukraine utatuliwe haraka iwezekanavyo, Urusi na Ukraine zinapaswa kupewa dhamana ya usalama. Waziri Mkuu wa Slovakia Robert Fico anasema kwenye mahojiano na tovuti ya habari ya Hlavné Správy SK. Kuhusu mchakato wa siku zijazo wa kupatanisha Urusi na Ukraine, itakuwa sawa kusema kwamba itakuwa chungu kwa pande zote mbili. Wote wanahitaji dhamana ya usalama. Mtu anapaswa kutoa dhamana kwa Ukraine na mtu kwa Urusi, Fico alisema. Magharibi yaliidanganya Urusi ikisema kwamba NATO haitapanuka. Kwa maneno yake, Urusi inapigania dhamana ya usalama. Wanahisi kama hawana kwa wakati huu, waziri mkuu aliongeza. Vile vile, wanajeshi wa Ukraine wanaamini kwamba kuchukuliwa kwa Avdiivka na wanajeshi wa Urusi ni jambo lisiloepukika na ni suala la muda tu. Gazeti la Washington Post linasema vikosi vya jeshi vya Ukraine vilisema kuwa uondoaji wa wanajeshi katika mji huo tayari umeanza. Kumkamata Avdiivka kungeashiria ushindi muhimu zaidi wa uwanja wa vita wa Moscow tangu kushindwa kwa uamuzi kwa uvamizi wa Ukraine mwaka jana, na itakuwa ishara ya wazi zaidi kwamba vikosi vya Urusi vinarejesha mpango huo, wakati Kiev inakosa askari, silaha, risasi, ari na nguvu, pesa, gazeti hilo limeandika. Kikosi cha Ukraine ambacho kimetumwa kwenye eneo karibu na Avdiivka katika Jamhuri ya Watu Donetsk kimeripoti hali mbaya sana karibu na eneo hilo la mbele katika chapisho la Telegraph linaloitwa Hell in Avdiivka. Kamanda wa kikosi hicho Andrei Baletsky anasema askari wake lazima wapigane pande zote. Vile vile, tukisalia hapo hapo juu ya mji wa Avdiivka, inaelezwa kwamba mji huo wa Avdiivka uko ukingoni kuchukuliwa na jeshi la Urusi. Mratibu wa kimkakati wa mawasiliano wa Baraza la Usalama la Kitaifa la Amerika John Kirby anasema wakati wa mkutano, kwa bahati mbaya tunapata ripoti kutoka kwa Ukraine kwamba hali ni mbaya, huku Warusi wakiendelea kushinikiza misimamo ya Kiukraine kila siku. Avdiivka yupo katika hatari ya kuanguka chini ya udhibiti wa Urusi, afisa huyo alisema. Vile vile inaelezwa kwamba kurudishwa kwa vitengo vya Kiukraini kutoka Avdiivka ni suala la muda tu. Mkuu wa kituo cha Kiukraini cha mafunzo ya sheria ya kijeshi Alexandro Musenko anasema hali ni ngumu sana. Kwa maoni yangu, kujiondoa kwa kikosi chetu kutoka Avdiivka ni suala la wakati tu, aliambia Radio NV. Kulingana na Musenko, kurudi nyuma kwa vitengo vya Kiukraini ni hali pekee inayoweza kutekelezwa ili kuokoa nguvu. Lazima tutambue kuwa hali inazidi kuzorota kwa kasi na hakuna maana ya kuleta hifadhi huko, alisisitiza. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, mwakilishi wa kudumu wa Urusi katika makao makuu ya Umoja Mataifa huko Geneva, Gennady Gatilov, anatarajia kamishna mkuu wa Umoja Mataifa wa haki za kibinadamu Volker Turk na wajumbe wa ofisi yake kuchukua hatua kuhusiana na shambulio baya la hivi karibuni la Ukraine katika mji wa Belgorod kusini magharibi mwa Urusi. Wakati maoni hayo yakitolewa, kwingineko ni kwambie utawala wa Kiev umeonyesha kutojali kabisa suala la operation salama ya vituo vya nyuklia vya kiraia kwa kushambulia Energodar mnamo Februari 14, Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi imesema kwenye taarifa yao. Utawala wa Kiev unaendelea na chokochoko zake za hatari dhidi ya Zaporizhzhia NPP na mji wake wa satellite wa Energodar, ambapo wafanyakazi wa mitambo ya kuzalisha umeme na familia zao wanaishi. Utawala wa Kiev kwa mara nyingine tena ulionyesha kutojali kabisa suala la uendeshaji salama wa vituo vya nyuklia vya kiraia pamoja na dhamira yake ya kufikia malengo yake ya uhalifu kwa njia yoyote muhimu, ikiwa ni pamoja na kuweka vitisho kwa maisha na afya ya wafanyakazi wa ZNPPP. Wizara ilionyesha matumaini ya jibu kwa upande wa wakala wa kimataifa nishati atomic ambayo itaielekeza bila shaka Kiev kama chanzo pekee cha tishio kwa utendaji kazi wa kuaminika wa mitambo hiyo ya nyuklia. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, sehemu kubwa ya silaha za magharibi zinazowasilishwa kwa serikali ya Kiev huishia mikononi mwa vikundi vya kigaidi na mashirika ya uhalifu wa kimataifa kote ulimwenguni. Naibu mwakilishi mkuu wa Urusi katika Umoja wa Mataifa Maria Zabolotskaya anasema. Mwanadiplomasia huyo alielezea utawala wa Kiev kama shimo jeusi lenye ufisadi. Shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.